Katika ibada hii Mungu amenipa ujumbe unaoitwa kutembea kwa imani. Asubuhi Mungu alinipa ujumbe mwingine, na sasa Mungu amenipa ujumbe wa kutembea kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kipindi cha uamsho ni kipindi ambacho Mungu anataka watu wake watembee kwa imani. Ni kipindi ambacho wakati mwingine kitawahitaji watu ambao ni kama vile akili zimeruka kidogo, ili kusababisha vitu fulani fulani vitokee kwenye ulimwengu huu. Watu ambao wanatikisa na kufanya ulimwengu ukae mguu sawa ni watu ambao wamejua kutembea na Mungu kwa imani. Jamani, amina. Kwa hiyo ili kuona siku hizi za uamsho zinazokuja na ili ziweze kuleta manufaa katika maisha yetu, na ukweli ni kwamba ili pia kuona uamsho ni lazima tukubali kutembea kwa imani. Kwa maana maneno tuliyoambiwa na viongozi wetu ya miaka 13 ya moto wa uamsho ni maneno ambayo yatatimia kama tutakubali kutembea kwa imani. Lakini kama tutayachukua kama ni hadithi tu tumeelezwa na tukaishi maisha ya kawaida kama tuliozoea, nataka nikwambie wafu tunaoambiwa watafufuliwa hawatafufuka. Yale mambo tuliyoambiwa yatatokea kwa habari ya mtembeo wa nguvu za Mungu hayatokea. Lakini kama tutaamua kuyachukua mambo haya na kutembea nayo tukijua kwamba aliyesema ni Mungu kupitia watumishi wake, na tukamwamini Mungu na neno lake, nataka nikwambie tutakwenda kushuhudia mambo makubwa Tanzania haijawahi kuona. Moja ya dalili ya siku za mwisho ni kwamba Roho atamiminwa kwa wingi, na akimiminwa kwa wingi si kwa wachungaji, bali ni kwa kila mtu ambaye amejitoa kwa Bwana, ili Mungu amtumie kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo ni extraordinary katika ulimwengu huu. Sasa katika kutembea kwa imani tunatoka kwenye kutembea katika hali ya kawaida na tunatembea katika kiwango ambacho ni zaidi ya ukawaida wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote waliowahi kutembea na Mungu katika dunia hii kwa imani wana sifa moja inayofanana, na sifa hii ni kuonekana kama kichaa, ni kuonekana kama wamerukwa na akili, ni kuonekana kama vile wamepoteza mwelekeo. Unapoanza kutembea kwa imani, watu watakuuliza maswali ambayo pengine majibu yake utakuwa hauna. Nilipokuwa ninaingia kwenye wito huu, kwenye utumishi, niliulizwa maswali ambayo sikuwa na majibu nayo. Utatunzaje familia? Utaishije? Una uhakika mambo yatakwendaje? Mbona unaacha hiki na kile, ni vizuri, unaenda huku? Maswali yalikuwa ni mengi sana. Ukweli ni kwamba sikuwa na majibu ya moja kwa moja kwamba nitatunzaje familia, kwamba itakuwaje, lakini nilijua jambo moja, ya kwamba aliyeniita niingie kwenye utumishi, yeye ni mwaminifu. Jamani, amina. Na kama ni yeye aliyeweka wito ndani yangu, nataka nikwambie kila hatua nitakayochukua ya kuelekea kwenye kutimiza lile kusudi, yeye atakuwa pamoja nami. Na kwa taarifa yako mchana wa leo ni kwamba tangu nimekubali hajawahi kuniacha. Nimemwona akinishika mkono hatua kwa hatua, akinipitisha kwenye milima, akinipitisha kwenye mabonde, watu wakiangamia, watu wakipoteza mwelekeo, lakini nikibaki kwenye mwelekeo. Jamani, amina.
Watu walioamua kutembea kwa imani ni watu ambao wana neno kutoka kwa Bwana, na wakilikamata hilo, mengine yote yanakuwa hayana maana tena kwenye maisha yao. Haleluya, haleluya. Tabia ya tatu ya watu ambao hawawezi kutembea kwa imani, ikiwa wanataka kueleweka na kila mtu, yaani ukiwa ni mtu ambaye unataka kila mtu akuelewe, huwezi kutembea kwa imani. Nilipokuwa naingia kwenye utumishi huu, wazazi wangu waliniuliza maswali kwa sababu hawakunielewa. Mama yangu siku moja alinipigia simu ikiwa napita kwenye hali ngumu sana, hata chakula nyumbani hakuna. Mke wangu na mtoto mdogo, chakula cha kumlisha mke wangu sina, na hapo nimeacha mshahara ambao nilikuwa nalipwa kwa dola, nimeacha nikiwaambia nina wito, Mungu ameniita. Sasa watu wanajiuliza maswali, amekuitaje na leo unashindwa kuweka chakula mezani kwa mke wako? Kwa hawaelewi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hawaelewi. Unaacha dola, unakuja huku unatuambia Mungu amekuita, alafu leo unashindwa kuweka chakula mezani kwa mke wako. Kwa taarifa yako, kuna wakati mimi nikiwa hivi hivi na vyote Mungu alivyonibariki navyo kwenye maisha, nilikuwa nakosa hata 500 ya kununua mboga kuweka mezani kwa mke wangu, nikiwa mkubwa hivi hivi, mbaba hivi hivi, nakosa 500. Lakini wapendwa, nataka niwaambie, nilikuwa moyoni mwangu sina mashaka hata chembe kwa habari ya kile ambacho Mungu amenituma kukifanya. Jamani, amina. Nataka nikwambie, kuna wakati Mungu atasema na wewe maneno ambayo mke wako hataelewa. Mungu atasema na wewe maneno ambayo mume hataelewa. Atasema na wewe maneno ambayo ukoo mzima hautakuelewa. Lakini akisema, nataka nikwambie, atakushika mkono, atakupeleka hatua moja hata nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kueleweka na kila mmoja hapa duniani, huwezi kutembea kwa imani, huwezi kutembea kwa imani. Lakini kama ni mtu ambaye unataka kila unalolifanya kwenye maisha ulipangilie kwanza, ufanye calculations, zikubali, ndipo uanze kufanya, sahau kutembea kwa imani. Nilipokuwa ninamaliza chuo kikuu, nilikuwa nimeweka mpango kwenye maisha yangu, baada ya miaka 15 niwe na PhD. Na ile mipango ilikuwa imekubali, kwa sababu miaka 2 tu baada ya kutoka chuo nilikuwa nimeshaanza masters. Na nikiwa katikati ya hiyo masters, ndio Mungu ananiambia unatoka hapa unaenda kunitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Mipango yote niliweka sawa. Nikamwambia Mungu, inakuwaje? Mbona na kazi nzuri? Mbona shule nimeanza? Alafu fursa ni nyingi. Mashirika mengi sana yalikuwa yananitaka. Mpaka siku na resign kazi, kuna shirika lilikuwa limeniiba kwa siri. Tulikuwa kwenye the same building, tulikuwa ghorofa sisi ya mwisho, wao somewhere. Wakaniiba. No, walinitumia maswali ya interview nikiwa ofisini, nikayafanya nikiwa ofisini kwangu. Nilipomaliza wakaniiba kwa muda wa wiki nzima, wakanifanyia training, wakitaka nikawe manager wa mkoa wa kampuni yao. Na mimi ndio wakati Mungu amesema huu ndio wakati unaondoka kazini. Jamani, amina. Nimeresign huku sasa, wananipigia simu wanataka nikawe manager wa mkoa, na wakati huo inabidi niachane na masuala ya masomo tena. Mipangilio yote ikavurugika ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize mpendwa, ambaye unajiuliza maswali mara mbili mbili wakati Mungu amesema na wewe na bado umekaa pale hautaki kuchukua hatua. Na nikwambie, Mungu akisema na wewe sio tu kwa habari ya wito wa utumishi huu, kwa jambo lolote. Mungu alipokuwa anasema na Ibrahimu kwa habari ya Isaka, usifikiri ilikuwa ni kawaida. Mungu alipokuwa anasema na Ibrahimu kwa habari ya kutoa Mwanajeshi utakufa una fight. Jamani, amina. Nikaweka mpango mwingine. Vile pesa nilipata, nikapata shamba somewhere Iringa huko, mashamba ya miti. Nikanunua mashamba. Lakini tukakaa tukaweka mpango tukiwa watu watatu na rafiki zangu wengine wawili, kwamba tutaanzisha biashara ya kuzalisha miche ya miti ile ya mbao. Na kipindi hiko miti ile ilikuwa ina soko sana. Na katika mpango tulioweka kwa ile batch ya kwanza tukitoa, tulikuwa tumetengeneza karibuni milioni 90 plus. Kwa tukawekeza pesa zetu pale, mahesabu yote yalinyooka, kila kitu kilikaa sawa. Mungu akaniambia, hujanijua vizuri wewe, subiri cha moto utakiona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia, weka mahesabu yako, maliza, ingieni kwenye operation, alafu ndio muone kwamba mimi ni Mungu nimeketi mbinguni juu na miguu yangu iko duniani. Haleluya. Tukaanza operation, tukanunua eka 5 za kufanyia huo mradi pale Kilolo. Ilikuwa ni pembezoni mwa mto, na kila kitu. Na mtu aliyekuwa anasimamia ni mtaalamu, amemaliza SUA, mtaalamu wa misitu, rafiki yangu karibu. Kwa habari ya mambo mengine yalikuwa yamekaa sawa kabisa, hayana shida. Tukafence eneo lote la eka 5, tukachukua miche, tukaanza operation. Soko lilikuwa liko tayari, haikuwa ni swala la kujiuliza. Ilikuwa ni kwamba miche tu ikishafika stage fulani ni kwamba inaanza kutoka, tunaingiza mpunga, tunaendelea na maisha. Jamani, amina. Katikati ya safari hiyo Mungu akapiga ule mradi, hatukupata hata shilingi 10. Tuliingiza pale karibu milioni 20. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtu wa kupangilia maisha yako, sikiliza, sisemi usio mtu wa mipango. Mimi mwenyewe nina mipango hapa na ninaishi kwa mpango eti. Usifikiri napoteza muda duniani. Hey. Nakwambia nina mpango ambao ninaishi nao na ninaufuata to the letter. Lakini kamwe hata siku moja siwezi kuweka huo mbele ya kile alichosema Mungu. Lazima alichosema Mungu kitangulie, alafu mipango yangu ije nyuma. Nataka nikwambie, biashara ile ikapigwa kichwa chini miguu juu, haikutoka hata shilingi 10. Ndipo nikajua ya kwamba huwezi kushindana na Mungu, ukubali ama uangamie. Nikanyosha mikono, nikasema Mungu, utakalo nifanye sasa. Ndipo akaanza kutembea na mimi. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kutembea kwa imani ni kufanya nini? Jambo la kwanza ni kuchukua hatua ya kwenda kusikojulikana. Katika kipindi fulani, hata huko area B huko nasikia walikuwepo. Waliwahi kutokea watu Tanzania wanaitwa wasiojulikana. Unakumbuka? Waliwahi kutokea watu wa namna hiyo. Jina lao wanaitwa wasiojulikana. Sasa kutembea kwa imani ni kuchukua hatua ya kwenda kusikojulikana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu anazungumza na Ibrahimu, Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Anamwambia toka wewe uende mpaka mahali kule nitakapokuambia. Wakati Mungu anazungumza haya na Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa katikati ya jamii ambayo ni waabudu miungu, waabudu sanamu. Lakini Mungu aliamua kumchagua Ibrahimu ili akaanzishe taifa, taifa ambalo ni taifa teule kwa Mungu. Ilihitaji atoke mahali pale ili aende mahali ambapo Mungu atafanya naye kazi. Jamani, amina.
Amen.
Kwa hiyo Ibrahimu anainuka kutoka Uru ya Ukaldayo, anaanza kupiga hatua ya kwanza akiwa hajui anakoenda kunafananaje. Kama aliwahi kwenda, pengine ilikuwa ni katika mapito ya kawaida, lakini anakwenda katika namna ya kwenda kuanza maisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naomba nisome kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Biblia yetu inasema namna hii. Anasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Sikiliza. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa na watu 100. Sorry. Alikuwa mtu wa miaka 75 Na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa navyo wamejipatia, na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Mstari wa 5 ni muhimu sana. Wakati Mungu amesema na Ibrahimu toka, ningekuwa mimi ndio Ibrahimu, nisingechukua vitu vyote, vingine ningeviacha. Kwenye maisha lazima uwe na plan B yetu, si ndio? Vingine ningeviacha. In case mambo hayakwenda vizuri kule, ninarudi. Jamani, amina. Lakini mstari wa 5, Abraham akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote, vitu vyao na watumwa na nini, akabeba. Yaani huyu mzee alimaanisha, alisema hapa ni mbele, mwiko kurudi nyuma. Kuna klabu ngoja ni declare interest. Kuna klabu moja ina kauli mbiu yake inasema daima mbele, hakuna kurudi nyuma. Sasa unajua wengine ukituchanja kuna damu ya njano ndani. Daima mbele, klabu ya Yanga. Kwa huyu jamaa akasema hapa nainuka mzima mzima, hakuna kugeuka nyuma. Masuala ya kuwa jiwe la chumvi hatuyataki. Kwa akabeba kila alicho nacho. Sikiliza, Mungu alisema ondoka, nenda kule. Yeye alipewa maelekezo, hakuambiwa beba kila ulicho nacho, lakini kwa sababu nilikuwa ni jitu la imani, niliamua kutembea kwa imani, nikiamini aliyosema Bwana kwamba inakwenda kutokea kwenye maisha yake. Akabeba kila alicho nacho, akakusanya watoto, akakusanya mke, akabeba watumwa na mali zake zote, akasema tunaweza kuanza kambi mpya kama Bwana atakuwa pamoja nasi na iwe hivyo, akituacha na iwe hivyo, lakini tunajua neno lake ni amina na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unaogopa? Usiogope. Niko mahali hapa kusema na mtu ambaye ana struggle na sauti ya Mungu kwenye maisha yake, ana struggle na sauti ya Mungu na hajaamua kuingia kwenye kutembea kwa imani. Anapiga mahesabu, anaona inakataa, bado hajajifuta. Hataki kutoka kwenye comfort zone, hataki, kwa sababu kila kitu kinakwenda sawa hapo alipo, ametulia pale. Sikiliza nikwambie, wakati wa uamsho ni wakati wa kuchukua maamuzi magumu na mazito ya kufanya yale anayosema Bwana regardless the cost. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ibrahimu akaenda. Kwa hiyo ningekuwa ni mimi ningeacha kule, ningesema huu ni mpango, ni plan B, mambo ya kifeli nitarudi. Lakini kwa sababu alimwamini Mungu, taka nikwambie aliinuka. Na usifikiri ya kwamba alivyofika tu mambo yakanyooka. Hapana, haiendagi namna hiyo. Huwa haiendi namna hiyo. Kama unakanyaga tu hivi na mambo yamenyooka, haiendi namna hiyo. Jamani, haleluya, haleluya. Mtu mwingine ni Nuhu. Nuhu huyu bwana alipewa agizo na Mungu la kujenga safina. Sasa wakati anapewa agizo na Mungu hakukuwa na reference kwamba iliwahi kutokea gharika ikasomba dunia nzima. Nafikiri kwenye vitabu vyao haikuwepo, kwa hakuwa na mahali pa kurifaa. Lakini kwa habari ya kitu anachokwenda kukitengeneza hakijawahi kutengenezwa. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Unafanyeje wakati Mungu anasema na wewe ufanye jambo ambalo hakuna mtu mwingine amewahi kufanya, na anakwambia ufanye na litafanikiwa? Unafanyaje katika mazingira kama haya? Nuhu, kila mtu akipita anamcheka, kila mtu akipita anamdhihaki. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa 10, wa tatu, wa 13, wa 50, almost 100 years, bado amestick katika plani ya Mungu, katika mpango wa Mungu, anaendelea kufanya kile ambacho Mungu amesema. Jamani, amina. Kuna wakati Mungu atakutaka ufanye vitu hawajawahi kufanya watu duniani. Kuna mahali Mungu atakutuma uende ukaanze huduma, hakuna mtu amewahi kukanyaga, ama inawezekana wengine walikanyaga wakashindwa, lakini hapo Mungu anaweza kupeleka, na wakati mwingine anakupeleka mahali hakuna reference kabisa, kwamba unaweza ukachungulia huku ukaona wenzangu walifanyaje, ukachungulia, hakuna kabisa, lakini Mungu anakuambia tia mguu wako hapo. Sikiliza nikwambie mpendwa, kama ni Mungu anayesema fanya, na yeye atakusaidia. Jamani, amina.
Biashara Tanzania hazijawahi kufanywa. Mungu anakuambia ukafanya. Kama ni Mungu anasema, uwe na uhakika alishawaandaa wateja. Jamani, amina. Mungu anamwambia Yesu, anazungumza na Petro, anamwambia tweka mpaka kilindini ukavue samaki. Petro ni mtu wa mahesabu. Nilikwambia wanajeshi hawakubali kufa kirahisi, wanapambana mpaka dakika ya mwisho. Kama bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha na tusipate kitu. Wewe asubuhi hii unaniambia nitoke mpaka kilindini mchana mweupe hivi, samaki tutapata wapi? Hayo ndio maswali yalikuwa yanaendelea moyoni mwake. Neno limetoka, tweka mpaka kilindini, sio tu tweka mpaka kilindini. Nampenda Yesu, he's very specific. Tweka mpaka kilindini ukavue samaki, ndio neno lililotoka. Wakati mwingine aliwaambia neno kama hilo wanafunzi wake, akawaambia kwamba walipanda mashua, akawaambia tuvuke mpaka ng'ambo, tunakwenda tuvuke mpaka ng'ambo. On the way dhoruba ikatokea, wakaanza kulia, wakaanza kulalamika. Yeye amelala, yeye anasimama na neno lake. Neno lilikuwa ni kwamba tunavuka mpaka wapi? Kwa habari ya dhoruba haiwezi kukata kichwa cha mtu hapa, inapoteza muda tu. Neno lenye mamlaka limeshasimama. Hayo mengine yanayotokea ni kwa ajili ya kupima tu imani yako, lakini hafi mtu. Kwa taarifa yako, jamani, amina. Kwa alimwambia Petro, tweka mpaka kilindini mkavue samaki. Petro anatoa maelezo ya kitaalamu. He was a professional fisherman. Mchana mzee hatufuagi, hamna samaki, lakini unavyotuona hapa pamoja na utaalamu wetu, usiku kucha hicho kilindi unasema tumekuwa hapo, hakuna samaki hata mmoja. Yesu akamwambia, sikiliza bwana mdogo, hao samaki unajua nani aliwaumba? Kama ni mimi niliyowaumba, neno langu linasimama, tweka mpaka kilindini. Wakati Petro amekubali kutekeleza lile agizo, sikiliza nikwambie, ni kama Yesu alikuwa anazungumza kwenye ulimwengu wa roho, samaki popote mlipo, elekea kilindini. Jamani, amina. Samaki mnisikie, nenda kilindini. Petro anaja na nyie. Mzee aliposhusha neti kutoa hivi, alishangaa, haijawahi kutokea kwa maisha yake, mpaka mtumbwi unataka kuzama, nyavu zinataka kukatika, wanawaita washirika wao wawasaidie, lakini kwa sababu alikubali kutembea katika lile neno ambalo amesema Bwana Yesu. Na leo nikwambie, Yesu akisema na wewe, Dodoma hii hakuna biashara fulani, kaanzishe. Kama ni Yesu, atawatoa wateja hata Manyoni, atawatoa hata Bai, atawatoa mpaka hata Iringa, watakuja kwenye hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kutembea kwa imani ni kukubaliana na Mungu, ni kukubaliana na Mungu. Mungu anasema wewe si mkia, wewe ni kichwa. Likubali hilo neno, lifanye kuwa la kwako. Jamani, amina. Mungu anasema hamtakufa bali mtaishi na mtayasimulia matendo yangu makuu. Lishike hilo neno kuwa ni la kwako. Haijalishi kwamba Mkapa kumejaa watu wanapumulia gesi, haijalishi KCMC mitungi haitoshi. Anasema hutakufa bali utaishi na utayasimulia matendo ya Bwana. Oh, sikiliza nikwambie mchana wa leo, neno la Bwana ni amina na kweli. Akiliachilia kwenye kinywa chake, hilo neno halimrudii bure, hata limeyatimiza mapenzi yake, ili mradi tu amelisema. Wewe ukiamua kulichukua na kutembea nalo, linakuwa ni uhalisia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amua kukubaliana na Bwana, ndio kutembea kwa imani huko. Na wakati unaamua kukubaliana na Bwana, sio kama mambo yote yatakuwa yamenyooka, hapana. Yaani mambo yatakuwa ndio yamepinda kuliko yalivyowahi kupinda, lakini ndio wakati wa kutembea na Bwana, kwa sababu umeamua kukubaliana naye ukijua ya kwamba yeye si mwongo, sio mwanadamu wetu hata aseme uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu sio mwanadamu hata aseme uongo. Akisema anafanya. Mimi Mungu kuna vitu amesema na mimi kwenye maisha yangu, na kwa sababu hiyo nina uhakika ninazo siku za kutosha duniani, kwa sababu mpaka vitimie alivyovisema, na mimi nimekubaliana naye kwamba nitatembea kwenye hayo maono uliyoleta. Bwana Yesu asifiwe. Wala sina shaka hata chembe.
Kwa hiyo mimi nipo sana wapendwa, kama nyinyi mnatangulia, naomba mwasalimie kina Ibrahimu, lakini mimi nipo sana mpaka yatimie. Ndio wakati ukifika, tunazungumza kwamba kazi imeisha, unarudi nyumbani, na mzee, niko tayari. Jamani, amina. Amua kukubaliana na Bwana, usipingane na lile alilosema Bwana. Mungu akisema analifuatilia hilo neno, na wewe ukiliamini linakuwa ni la kwako, na hiyo inaweza ikaleta difference hapa ndani. Mtu mmoja aliyelikubali neno na kuliamini na kuliishi anaweza kuwa tofauti na mwingine ambaye amelisikia na akaliona kuwa la kawaida. Tofauti lazima ionekane. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Ni yeye amesema adui atakujia kwa njia moja, lakini utatawanyika mbele yako kwa njia saba. Anasema kila ulimi unaokuhukumu utahukumu kuwa mkosa. Anasema vita si yako bali ni ya Bwana. Anasema walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Hayo ni ya kwako, yakubali, tembea nayo. Wakati vita imeinuka, hebu simama, alafu aliambie ile vita kwamba walio upande wangu ni wengi kuliko walio upande wako, na leo tunakukata kichwa na mnyama yako inaliwa na ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kutembea kwa imani ni kusimama kinyume na uhalisia. Ni kusimama kinyume na uhalisia. Kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 10. Yoeli sura ya 3 mstari wa 10. Kuna kitu hapo cha ajabu sana Mungu anasema. Yoeli 3 mstari wa 10. Hebu twende hapo. Yoeli sura ya 3 na mstari wa 10. Kusimama kinyume na uhalisia. Kinyume na uhalisia. Biblia inasema hivi. Anasema yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni nani? Sasa mbona haya mambo ni kama yana contradict? Yaani wewe ni dhaifu alafu unaambiwa useme huko ndio kutembea kwa imani. Ni kusimama kinyume na uhalisia. Uhalisia unasema ya kwamba sasa hivi watu wanakufa, wewe unasema mimi sifi. Na unasema hiyo kutoka ndani. Na confidence yako ni Mungu aliyesema kwamba hutakufa bali utaishi. Kwa hiyo ni dhaifu. Anasema aliye dhaifu na aseme kwamba mimi nina nguvu. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa unatembea kweli ni dhaifu, lakini nataka nikwambie iko nguvu ambayo haitokani na misuli yako, iko nguvu ambayo haitokani na digrii zako, wala haitokani na akaunti iliyonona ya benki ulionayo. Hii nguvu inatoka mbinguni juu, ambayo ikiachiliwa kila pepo linasalimu amri, ambayo ikiachiliwa mambo yaliyopinda yananyooka, ambayo ikiachiliwa milango inafunguka yenyewe. Hii ni nguvu ya Bwana wa majeshi. Wewe una nguvu, huwezi kumshinda adui. Yuko ambaye alimgaragaza pale Kalvari adui, na alipotoka pale akamfuata kule kule chemba, akamwambia bwana mdogo, leta funguo. No discussion, nipe funguo. Una watu umewashikilia huku, hawapaswi kukaa hapa, na leo ninaondoka na kijiji. Jamani, amina. Leo natoka na kijiji huku. Baada ya kushuka kule kuzimu, akakamata funguo za mamlaka. Anakuja anatueleza kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 28 kuanzia mstari wa 19. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Jamani, amina. Kwa sababu alipotoka akafufuka, jambo la kwanza Yesu alifanya, hakwenda na kina Petro.
Mpendwa mtazamaji, napenda nikusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa kuchukua muda wako kufuatilia chaneli hii. Mungu akubariki sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Mimi ninaitwa Mchungaji Erasto Kyando, natokea kanisa la TAG New Life City Center, linapatikana hapa Dodoma mjini katika chuo cha Biblia cha TAG kilichoko pale Miyuji. Lakini katika wakati huu nimekuwa nikifanya semina hapa kanisa la TAG Area D au Upendo Revival Christian Center, ambapo linaongozwa na Mchungaji Salum Vangasti. Katika semina hii Mungu ametusaidia, tumekuwa na mambo mengi mazuri ya kujifunza na hakika tumebarikiwa. Na katika siku yetu ya pili ya semina, Mungu alisema na sisi kwa habari ya vitu au mambo ambayo yanasababisha utukufu wa Mungu kuondoka, aidha kwenye maisha ya mtu au kwenye kanisa au hata kwenye taifa. Na tulipita katika mambo hayo na hakika tukajifunza, tukajua ni jinsi gani tunaweza kufanya ili utukufu wa Mungu usiondoke katika maisha yetu. Ukisoma ile sura ya 4 ya kitabu cha Samueli wa kwanza, utakutana na habari za taifa la Israeli wakiwa wanaingia katika vita na Wafilisti. Na katika vita ile Biblia inatueleza ya kwamba Israeli walipigwa. Mara ya kwanza walipigwa wanajeshi takriban 4,000, mara ya pili takriban 30,000. Ndipo wakajiuliza imekuwaje? Walipopigwa mara ya kwanza walifikiri ni kwa sababu sanduku la Bwana haliko pamoja nao. Wakalifuata Shilo, wakalileta vitani, lakini hata hapo walipigwa. Lakini ukienda kule mbele utakuta wana wa kuhani Eli, Hofni na Phineas, nao wanauawa katika vita. Na taarifa inapomfikia kuhani Eli kwa habari ya kifo cha wanaye na vita ile kuwa mbaya namna ile, naye Biblia inasema akaanguka kwa nyuma, alikuwa mzee, akavunjika shingo akafa. Alikuwa na mkwe wake au mkamwana ambaye alikuwa ni mke wa mmoja wa watoto wake, alikuwa ni mjamzito. Akisikia habari hizi za kufa mume wake na yaliyotokea, naye akapata uchungu wakati wa kuzaa, baadaye akajifungua mtoto na akafa, lakini alimpa jina linaloitwa Ikabod. Ikabod maana yake huo utukufu umeondoka. Kwa maana hiyo mtoto yule alichukua jina ambalo lilikuwa linalingana na hali halisi iliyotokea kwenye taifa la Israeli. Sasa katika kuangalia sura hii ya 4 tukajiuliza swali, ni mambo gani ambayo yanaondoa utukufu wa Mungu kwenye taifa, kwenye maisha ya mtu au kwenye kanisa? Ndipo tukarudi sura ya pili ya kitabu cha Samueli wa kwanza na kuanzia mstari wake ule kuanzia mstari wake wa 10 na wa 22 na kuendelea, tukakutana na mambo matatu ya msingi ambayo yalikuwa yanaendelea katika taifa la Israeli. Mambo manne actually ya msingi. Mambo yalikuwa yanaendelea katika taifa la Israeli ambayo yalisababisha utukufu wa Mungu kuondoka. Jambo la kwanza, Biblia inasema watu wale walimdharau Mungu. Wanasema kwamba hawakumjali Mungu. Kutokumjali Mungu ni kufanya nini? Ni ile hali ya kutokuwa na muda kwa ajili ya mambo ya Mungu. Ni ile hali ya kupuuzia mambo yanayomhusu Mungu. Watu wanasema kwa maneno kwamba wanampenda Mungu na kumtumikia, lakini kwa vitendo hawafanyi hivyo. Mambo haya yanamchukiza Mungu. Nikusihi mpendwa unayenitazama ya kwamba hebu hakikisha katika maisha yako kwamba unamjali Mungu wako. Mungu anataka tujali kazi yake, anataka tujali huduma, anataka tujali ufalme wake. Tunajali kwa kuweza kufanya vitu mbalimbali, kwa kuhakikisha kwamba tunahusika, kuhakikisha kwamba tunaishi maisha yanayompendeza na vitu kadha wa kadha. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo lilisababisha kutokumjali Mungu. Jambo la pili ilikuwa ni kumdharau Mungu. Kumdharau kwa namna gani? Biblia inasema kwamba wale wana wa Eli waliidharau sadaka ambayo wana wa Israeli waliitoa kwa kuhani ili ile sadaka imfikie Mungu. Kulikuwa na utaratibu ambao makuhani walipaswa waitumie ile sadaka, lakini wao walifanya vinginevyo. Naomba nikusihi mpendwa mtazamaji, wakati unapofika mahali pa kuchezea sadaka ya Mungu, unacheza na kitu hatari sana. Unacheza na kitu hatari sana. Sadaka ni sehemu ya ibada, na kama sehemu ya ibada Mungu anaiheshimu sana. Ukiweza kumheshimu Mungu kupitia matoleo yako, ukiweza kuwa mwaminifu kwenye utoaji wa zaka, kwenye utoaji wa sadaka na vitu vyote vile ambavyo vinahusisha utoaji kwa ajili ya kazi ya Mungu, nataka nikwambie utaona baraka usio kawaida kwenye maisha yako. Sadaka inalinda, sadaka inatunza, sadaka inafanya upaji kwenye maisha, sadaka inakusaidia hata yule alaye asiweze kuharibu maisha yako. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 10 kwamba nijaribuni kwa njia hii muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka ambazo hakutakuwepo mahali pa kuweka. Na anaendelea kusema kwamba kwa ajili yenu nitamkemea yule alaye. Kwa hiyo tunaona kwamba sadaka inabariki, lakini sadaka inasaidia kutunza maisha ya huyu mtu anayetoa. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo la pili, walimdharau Mungu. Na eneo ambalo Mungu aliliona sana walipomdharau, walichezea sadaka. Niwahi kusikia ushuhuda mahali fulani kwamba kuna mama mmoja alikuwa na tabia, wakati wa kutoa sadaka alikuwa anakwenda kwenye chombo, alafu anafanya kama anatoa sadaka, kumbe alikuwa anatoa hewa. Akafanya hivyo kwa muda, lakini kuna wakati akaolewa, akapata mume, akapata ujauzito. Alipokuwa anataka kujifungua, dalili zote zimefika, lakini Akienda leba anajifungua upepo, hakuna mtoto anatoka. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili anapata ujauzito, miezi 9 inafika, dalili zote zipo, akienda leba hakuna mtoto. Akakumbuka Mungu akasema naye, umekuwa ukinichezea kwenye sadaka. Ndipo akarudi kwa mchungaji wake, akatubu, akamwambia mchungaji, nilikuwa natania nikienda kwenye chombo cha sadaka, nilikuwa natoa hewa, ndio matokeo yake nimekuwa nikipata mimba ambazo mwisho wake hakuna mtoto. Mchungaji akamwombea toba na rehema na akambariki. Kuanzia pale akawa mwaminifu. Mwaka uliofuata alipata mtoto. Usicheze na sadaka, utagombana na Mungu. Jambo la tatu tulioliona ni kuizoelea dhambi. Kuizoelea dhambi kulikotokea kipindi hiki ni kwamba hao wana wa Eli walifika mahali walikuwa ni wazinzi, walizini na watumishi wa hekalu, tena hekaluni. Leo hii makanisa mengi wazinzi wamejaa, wezi wamejaa, watu wanaofanya machukizo mbele za Mungu wamejaa. Nataka nikwambie, wanakusanya ghadhabu ya Mungu, na kuna siku Mungu akishuka watu hawa wataumia vibaya sana. Ni heri leo ukaamua kuachana na maovu, kuachana na dhambi na kumfuata Mungu kikweli kweli. Watu hawa waliizoelea dhambi. Unakumbuka habari ya Samson? Samson aliizoelea dhambi, akampata Delila, akawa anafanya vile vitu, aliishia kutobolewa macho na aliishia kuwa mtumwa kwa Wafilisti. Dhambi itakupeleka mahali ambapo hujawahi kufikiri utafika. Achana na dhambi. Jambo la nne ambalo na la mwisho linalosababisha utukufu wa Mungu kuondoka, ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 3 na mstari wa kwanza, Biblia inaeleza kitu hapa. Anasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Kukosa neno la Mungu kunasababisha utukufu wa Mungu kuondoka. Unaona leo watu wengi wanakwenda kwenye vituo vya maombezi, makanisa na huduma mbalimbali, lakini wengi hawapewi neno. Wanaelezwa falsafa za wanadamu, wanaelezwa mitazamo ya watu. Sikiliza mpendwa, ukitaka kuwa salama kiroho, tafuta kanisa ambalo linahubiri neno la kweli, lile litakujenga na likikujenga. Biblia inasema katika Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 24 kwamba mtu ambaye analisikia neno langu na kulifanya atafananishwa na nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Dhoruba na upepo na mafuriko yalipokuja yakaipiga nyumba ile, haikuanguka. Kwa nini? Kwa sababu misingi ya nyumba ile ilijengwa juu ya mwamba. Nini kilichomsaidia? Alilisikia neno na kulifanya. Neno linakufanya kuwa imara katika imani. Neno linakufanya kukua kumfanania Kristo. Kwa hiyo ukikosa neno, itafika mahali utashindwa kutembea katika mapenzi ya Mungu, na kwa sababu hiyo utaanza kutembea kwenye uovu na utukufu wa Mungu utaondoka. Hiyo ilikuwa ni siku yetu ya pili. Siku ya tatu tuliangalia kwa habari ya ujumbe unaosema mamlaka ya muamini kupitia maombi. Mamlaka ya muamini kupitia maombi. Na tulisoma kitabu kile cha Mathayo sura yake 16 mstari wa 18 na 19. Yesu anamwambia Petro kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, ambalo malango ya kuzimu haitalishinda. Akamwambia, nitakupa mamlaka, nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, na lolote utakalolifungulia duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Kimsingi Yesu hapa alikuwa akizungumza na wanafunzi wake kwa habari ya kuwakabidhi mamlaka, na ile mamlaka leo tunaweza kuidhihirisha na kuifanya itende kazi kwenye maisha yetu kupitia maombi. Wakati fulani Yesu alisema na wanafunzi wake kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu, na hakuna kitakachowadhuru. Hii ni mamlaka ya muamini. Lakini kwa jinsi gani mamlaka hii inatenda kazi kwenye maisha ya muamini? Ni kupitia maombi. Leo hii watu wengi wamekuwa wakipuuzia sana maombi. Watu wengi wanapenda kuombewa, lakini hawapendi kuomba. Naomba nikusihi, jenga tabia ya kuwa mwombaji, kwa sababu kupitia maombi unaifanya ile mamlaka ulionayo itende kazi. Kupitia maombi unaachilia nguvu kwenye ulimwengu wa roho, na ile nguvu inakwenda kusababisha yale ambayo unayaomba yatokee. Sasa wakati waamini wanaomba, ni vitu gani vinatokea? Jambo la kwanza, maombi yao yanavunja vifungo na minyororo ya adui. Ukisoma Matendo 12 utaona walipoomba kanisa, Mungu alituma malaika akaingia gerezani, akavunja minyororo iliyomfunga Petro na kufungua malango ya gereza na Petro akatoka. Kwa maombi yako yanaweza kuvunja vifungo na minyororo. Unapotumia mamlaka kwa kuomba, jambo la pili linalotokea ni kwamba maombi yanabadilisha hatima. Kama adui alikusudia uishie mahali pabaya, kupitia maombi unaweza kubadilisha. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza Sura yake ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10, Yabesi alikuwa amezaliwa katika mazingira ya huzuni, maisha yake yakajaa huzuni. Siku moja akaamua kumlingana Bwana Mungu wake, akamwambia, lau kama ungenibarikia kweli kweli na kuniondolea uovu usiwe juu yangu na kupanua mipaka yangu. Na Biblia inasema Mungu akampa sawasawa na haja yake kama alivyoomba. Yabesi, kama si maombi yale yaliyobadilisha maisha yake, angeishi maisha ya huzuni siku zote. Lakini kupitia mamlaka aliyokuwa nayo akayatumia kwa njia ya maombi, alibadilisha hatima yake. Jambo la tatu, maombi hubadilisha kanuni na taratibu za dunia. Wakati fulani Wanaisraeli walikuwa wanakabiliwa na mauti, lakini katika hilo taifa alikuwepo malikia mmoja anaitwa Esther. Esther alikuwa ni malikia ambaye si wa nchi ile. Mungu alimpa neema tu kuwa pale. Walipofika mahali maisha ya Wanaisraeli yakawa hatarini, walizungumza na mjomba wake Mordekai na wakafikia hatima maombi yafanyike. Esther akaagiza wamsaidie kufanya maombi ya siku 3 ya kufunga, na yeye na wajakazi wake watafanya hivyo. Baada ya kuomba, Esther aliingia kwa mfalme kinyume na taratibu. Kinyume na taratibu. Taratibu ilikuwa ni kwamba mfalme ndio akuite na akunyoshee fimbo ya dhahabu. Lakini yeye baada ya maombi alikwenda mwenyewe pasipo kuitwa, na Mungu akampa kibali kwa mfalme. Kwa maombi yanaweza kugeuza kanuni na taratibu za dunia hii. Kanuni zinaweza kuwa zinasema hivi, lakini wewe unaweza kubadilisha kwenye ulimwengu wa roho. Wakati mwingine unaweza kugombana na watu kama utaamua kutumia maneno tu ya kawaida. Badala ya kufanya hivyo, ingia kwenye maombi. Unaweza kubadilisha vitu kwenye maombi. Unaweza kubadilisha ugonjwa ulio nao kuwa afya kwenye maombi. Unaweza kubadilisha hatima za watoto wako kwenye maombi. Lakini jambo jingine ambalo linatokea wakati Wakristo wanatumia haya mamlaka yao kupitia maombi ni kwamba wanaweza kubatilisha makusudi ya adui. Tunaona kuna adui alikuwepo ambaye alikuwa anamkabili ndugu mmoja anaitwa Haman, kwa sababu Haman hakunyenyekea kwake. No, anamkabili Mordekai. Kwa hiyo tunaona Haman alikuwa amepanga mpango wa kuangamiza Wayahudi, lakini na Mordekai. Lakini kupitia maombi ambayo waliomba yale ya siku 3, Biblia inasema ya kwamba ile mipango aliyoipanga yote iligeuka, na aliyetundikwa kwenye mti ambao ulipaswa atundikwe Mordekai alikuwa ni Hamani, ambaye alikuwa ni adui wa Wayahudi. Kwa kumbe maombi yako yanaweza kubadilisha mipango na makusudi ya adui kwenye maisha yako. Adui hatuwazii mema, anatuwazia mabaya, lakini wewe unaweza kuyageuza mabaya yote yakawa mema kupitia maombi. Mamlaka hiyo unayo. Na jambo la mwisho ambalo tumeliangalia kwa habari ya linalotokea wakati wa Kristo anatumia mamlaka ya kuomba ni kwamba maombi huleta majibu kwa maswali magumu ya maisha. Maombi huleta majibu kwa maswali magumu ya maisha. Wakati fulani ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 2, mfalme aliota ndoto. Na baada ya kuota ndoto akasahau ndoto yenyewe. Akatafuta wachawi wenye mamlaka, watu, ili mradi yoyote anayewezekana kumsaidia, wakashindwa. Ndipo ikatangazwa mbiu kwamba wanakwenda kuuawa wenye hekima wote wa Babeli. Lakini miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatumainiwa kwamba wana hekima alikuwepo Danieli na wenzake watatu, Meshach, Shadrach na Abednego. Kwa kifo kile kilikuwa kinawahusu na wao. Ndipo Daniel akahoji, ni nini kinaendelea? Mbona amri hii ni kali ya mfalme? Akaelezwa kilichotokea. Basi akaomba apewe muda na wenzake wakamtafute Mungu ili wapate majibu ya ndoto ile. Na walipoomba, Mungu akasema nao, akawajibu. Ndipo akaja akampa mfalme majibu ya ndoto ile na wakasalimika. Mfalme alikosa majibu, lakini si tu kukosa majibu, alisahau na ndoto yenyewe. Unaweza ukatumiwa kwa ajili ya kutoa majibu kwa mkuu wako wa kazi, kwa ajili ya kutoa majibu kwa mkuu wa nchi, kwa ajili ya kutoa majibu kwenye ndoa yako, kwenye familia yako. Lakini hayo yanawezekana kwa njia ya maombi. Danieli alipopata muda wa kumtafuta Mungu, Mungu alileta majibu. Una maswali gani magumu kwenye maisha yako ambayo yamekosa majibu? Nataka nikwambie, unaweza ukaamua kuyaendea magotini, na kupitia magoti yako Mungu ataleta majibu katika maswali hayo. Na leo tumehitimisha na ujumbe unaoitwa kutembea kwa imani. Kutembea kwa imani ni jambo ambalo Mkristo awaye yoyote kama anataka kuwa na matokeo kwenye Ukristo wake ni lazima alifanye. Bila kutembea kwa imani huwezi kuishi kwenye Ukristo huu, kwa sababu uhusiano wetu na Mungu kwanza ni kwa njia ya imani. Mungu hatujawahi kumuona kwa macho, lakini tunaamini yupo Na tunaamini anatusaidia, na ni kweli anatusaidia. Kwa hiyo ni kwa njia ya imani. Sasa nikasema ya kwamba ni vigumu kutembea kwa imani kama wewe ni mtu ambaye hupendi kupata usumbufu kwenye maisha. Ni ngumu sana. Au kama ni mtu ambaye unataka kuishi maisha ya kistaarabu yasiyo na tabu yoyote, hutaki kutoka kwenye comfort zone yako, ni ngumu sana kutembea kwa imani. Lakini pia kama ni mtu ambaye unataka kila mtu duniani akuelewe, yani ueleweke na kila mtu, ni ngumu kutembea kwa imani. Na pia ni ngumu kutembea kwa imani ikiwa unataka kila ulifanyalo lipangiliwe vizuri na lifanyike kwa kufuata taratibu zote. Mungu mara nyingi alibadilisha taratibu. Wakati mwingine ungefikiri ya kwamba Mungu angepita njia hii, lakini angepita njia tofauti. Kwa nini? Kwa sababu Mungu sio mwanadamu. Yeye ana njia zake na sisi tuna njia zetu. Na jambo moja ambalo linawatambulisha watu wote waliowahi kutembea kwa imani na wakaleta mambo makubwa hapa duniani ni kwamba walionekana kama vile wamechanganyikiwa. Huwezi kutembea kwa imani ukawa ni mtu wa kawaida. Ni lazima utafanya vitu visivyo vya kawaida na watu wa kawaida watakushangaa, watafikiri umechanganyikiwa, kumbe unatembea katika neno la Bwana. Sasa nini maana ya kutembea kwa imani? Kutembea kwa imani ni kuchukua hatua ya kwenda kusikojulikana. Ibrahimu aliambiwa na Mungu atoke katika nchi yake na jamaa zake, kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza hata wa 6. Lakini ukisoma mstari wa 5, Biblia inasema kwamba alikubaliana na Mungu kwa habari ya kila alichoambiwa afanye, na akachukua familia yake yote, watumwa wake na mali zake zote. Maana yake hakuwa na mpango wa kurudi tena kule alikotoka. Aliamua kuinuka na kutembea kwa imani, na Mungu alimwahidi kwamba akifanya hivyo atambariki kweli kweli. Baraka ya Ibrahimu ilikaa kwenye kukubali kwenda mahali kusikojulikana. Laiti angekataa wito ule na angebaki kwao Harani, nataka nikwambie asingeuona baraka ambao Mungu aliusema. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu atakutaka uende mahali kusikojulikana, ufanye vitu ambavyo pengine ni mtu ambaye amechanganyikiwa peke yake anaweza kufanya. Kama ni Mungu amesema fanya hivyo, na Mungu atakusaidia. Tunaona lakini pia mtu mwingine Nuhu aliambiwa na Mungu ajenge safina, kipindi ambacho hakuna watu wamewahi kuona mvua iliyoshuka na ikagharikisha dunia nzima. Hakuna historia yoyote. Lakini kichombo alichoambiwa atengeneze ni chombo ambacho kinatakiwa kibebe wanyama wote kwa pea pea, na wao, yeye na familia yake na watu yeye, yani yeye na familia yake. Kwa hiyo alikuwa anafanya kitu kipya kabisa ambacho hakijawahi kutokea duniani. Watu walimshangaa, walimkebei na kumdharau, lakini alisimama na neno la Bwana akaifanya ile jambo. Mwisho wa siku waliomdharau waliangamia, yeye aliokoka. Kwa nini? Alikubali kutembea kwa imani. Jambo la pili, kutembea kwa imani ni kukubaliana na Mungu. Biblia imejaa ahadi za Mungu kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo. Ni kweli kwamba unakubaliana na zile ahadi au unazisoma kama kitabu cha kawaida? Mungu anaposema hutakufa bali utaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu, unaliamini hilo neno? Mungu anaposema vita hii si yako bali ni ya Bwana, unalikubali hilo neno? Anaposema ya kwamba walio upande wao ni wachache kuliko walio upande wetu, unalikubali hilo neno? Au unaangalia hali halisi na unaona kama pengine Mungu alizungumza tu? Nataka nikuhakikishie mpendwa mtazamaji unanitazama, kila alilolisema Bwana kwenye neno lake, mtu akilikubali na kuliamini linatokea. Linatokea kama lilivyosema. Unachohitaji ni kuamua kutembea kwa imani na kukubaliana na Mungu katika yale aliyoyasema. Mungu amesema wala hakutakuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba katikati yenu. Nataka nikwambie hiyo ni ahadi yako. Haijalishi una mtoto, huna mtoto. Haijalishi madaktari wamesema kwamba utazaa ama hautazaa. Hilo ni neno la Bwana na linaweza kutimia kwako. Nakumbuka Mungu ameshawahi kufanya miujiza kwa watu ambao wengine hata si tu kwamba walikuwa tasa, lakini ilifika kipindi ambacho walitolewa hata kizazi, lakini walishika mimba kwa sababu walimwamini Mungu. Mwamini Mungu na Mungu atakusaidia na utaona yale aliyoyasema kwenye maisha yako. Jambo la tatu, kutembea kwa imani ni kusimama kinyume na uhalisia. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza mstari wa kwanza utaona Mungu anazungumza na Yoshua kwamba nimeitoa Yeriko mikononi mwenu pamoja na wafalme wake na watu wake. Lakini Mungu anamwambia njia mtakayoitumia ni kuzunguka mji huu kwa muda wa siku 7. Siku 6 mara moja, siku ya 7 mtazunguka mara 7. Kwa hali ya kawaida Ukuta wa Yeriko ulikuwa ni mkubwa sana. Wanahistoria wanasema magari mawili yaliweza kupishana pale juu pasipo shida na nafasi ikabaki. Huo ulikuwa ni upana wa ukuta, na ulikuwa ni ukuta ambao umekwenda ndani sana, kiasi kwamba katika silaha za wakati ule sijui ni silaha gani ingeweza kuangusha. Leo tumeendelea sana, labda wangeweza kuangusha, lakini kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu. Lakini Mungu anasema kuzunguka tu huo ukuta na kupiga kelele kutaangusha ukuta na kutawafanya mfalme na watu wa Yeriko kuwa mateka. Kwa hali ya kawaida ilikuwa haingii akilini, lakini Yoshua alikubali kutembea na Bwana kwa njia hiyo, na alipofanya hivyo Mungu alifanya. Ukisoma kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Mambo haya ni kinyume. Huyu mtu kiuhalisia ni dhaifu, lakini Mungu anamwambia aseme kwamba ana nguvu. Ni kwa sababu Mungu yeye ndio anayeachilia nguvu ya kusaidia. Jambo la nne, kutembea kwa imani ni kutangaza kile unachotaka kitokee, sio vile ulivyo. Ni nini unataka kitokee kwenye maisha yako? Tabiri juu ya maisha yako. Sema vile unavyotaka vitokee. Ongea kwa habari ya future yako, usiongee kwa habari ya leo yako. Inawezekana kweli leo hujasoma, lakini unaweza ukasoma na ukawa msomi. Inawezekana kweli leo hujaolewa, lakini haimaanishi kwamba hutaolewa maisha yako yote. Unaweza kuolewa. Tangaza kile unachotaka kitokee na si vile ulivyo leo. Na jambo la tano na la mwisho, kutembea kwa imani ni kusema au kuzungumza na matatizo yako na si kuhusu matatizo yako. Mtu mmoja anaitwa Zerubabeli alikabili milima iliyokuwa inamkabili kwenye maisha. Akaiuliza, ukisoma kile kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 7, anasema u nani wewe, e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Kwa hiyo tunaona hazungumzi kwa habari ya jinsi mlima ule ulivyo mkubwa, jinsi unavyomzuia. Anazungumza akiuliza, wewe ni nani? Utakwenda kuangushwa mbele yangu. Kwa hiyo anakabili tatizo kwa imani. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 17, utakutana na kijana anaitwa Daudi. Daudi anazungumza na Goliati pasipo kumwogopa. Anamwambia, unanijia kwa fumo, unanijia kwa mikuki, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi uliyeyatukana. Na anasema leo hii nitakata kichwa chako na nyama yako itakuwa chakula cha ndege wa angani. Daudi alikuwa akimkabili Goliati ambaye ilikuwa ni tatizo la Israeli. Hakuwa anazungumza kwa habari ya ukubwa, uzoefu wa vita wa Goliati. Hayo walizungumza wakina Sauli na ndugu zake. Yeye alizungumza kwa habari ya jinsi ambavyo atakwenda kumpiga na atakwenda kuanguka. Matatizo gani yanakukabili? Unaweza kuzungumza nayo na ukayakabili kwa njia ya maombi na yakaanguka yakakuacha. Mpendwa mtazamaji, haya ndio mambo ambayo Mungu alitupa katika semina hii, na tunamshukuru Mungu kwamba ametuhudumia kwa namna isiyo ya kawaida. Mungu akubariki unapoendelea kutazama vipindi hivi, na ninakutakia neema na mbaraka wa Bwana katika maisha yako.